Shuleni tunafikiria kwenda kuajiriwa. Kwa sasa focus tokea mwanzo tunataka watu vile vile wajue kwamba ajira ni pamoja na kujiajiri. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Catherine Magige, swali fupi.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la niongeza. Kwa kuwa waajiri wengi wanapotoa nafasi za ajira wanahitaji waombaji ambao wanaomba wawe na experience, na wanachuo wengi wanaomaliza vyuo wanakuwa hawana uzoefu. Je, serikali ina mpango gani kuwasaidia wanavyuo wanapotoka vyuoni waajiriwe bila kuulizwa experience?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu amesimama. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Naomba tu niseme kwamba kwanza sio kazi zote zinahitaji uwe umepata uzoefu. Kuna kazi ambazo zinatangazwa ambayo wanachukuliwa wanafunzi waliotoka vyuoni moja kwa moja. Lakini vile vile kama nilivyosema, lengo la kuanzisha mfumo sasa huu wa elimu ambao vile vile unafundisha stadi za kazi ni kuhakikisha kwamba hata tunapokuwa mashuleni kwamba tayari kuna uzoefu ambao tunakuwa tumeupata, na ndio maana hata serikali kwa sasa inawekeza sana kwenye elimu ya ufundi ili wanafunzi wanapokuwa mashuleni na vyuoni wawe tayari wameshaanza kufanya practicals ili wakienda kwenye ajira kwamba wawe tayari ni watu ambao wanaweza kuajirika.
Mheshimiwa Bunge, tunaenda sasa ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Nassor Suleiman Omar, mbunge wa Ziwani, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Omar anauliza, uhakiki wa vyeti umeathiri wafanyakazi wengi na wengine wamepoteza ajira zao. Je, ni wafanyakazi wangapi wamepoteza ajira zao katika sekta ya elimu pekee? Swali hili limeelekezwa TAMISEMI na Naibu Waziri Joseph Kakunda anaenda kujibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nassor Suleiman Omar, mbunge wa Ziwani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2016/17 na 2017/18 serikali ilifanya uhakiki wa vyeti vya watumishi wa umma ili kubaini waliokuwa na vyeti halali na waliokuwa na vyeti vya kugushi. Katika uhakiki huo, jumla ya walimu 3655 walibainika kuwa na vyeti vya kugushi, hivyo walipoteza sifa za kuendelea kuwa watumishi wa umma.
Mheshimiwa Nassor Omar, swali la nyongeza.
Asante. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Serikali ilitoa kauli kama wale wote walioathirika na zoezi hili kimakosa, je, serikali imeshawarejesha? Swala la pili, kuna wale ambao walioathirika kimakosa na wako karibu na kustaafu, je, serikali ina kauli gani?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Suleiman Omar Nassor Suleiman Omar, mbunge wa Ziwani kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba baada ya zoezi hili yalitokea manunguniko na vile vile kulitokea rufaa mbalimbali za watumishi ambao walidhani kwamba wameonewa, na serikali ilifanya uchambuzi wa kina. Wale ambao walionekana kwamba kulikuwa na makosa katika mchakato huo wamesharejeshwa kazini. Lakini ameuliza swali lingine kwamba wale ambao walikuwa wanakaribia kustaafu, serikali imewaangalia namna gani? Ukweli ni kwamba kwa makosa ambao walikuwa wameyafanya, walitakiwa Walitakiwa wapelekwe mahakamani, lakini serikali ilisema tusamehe mambo ya kuwapeleka mahakamani kwa makosa ya kugushi yale, lakini baada ya kuwasamehe basi na wao wasilete madai mengine.
Mheshimiwa Waziri wa Nishati.
Madini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, nipende kwanza kupongeza majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini nipende tu kuongezea kuhusiana na idadi ya waliokata rufaa na kurudishwa kazini ni 1907. Na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, zalio la vyeti feki ni Chama cha Mapinduzi na serikali yake, na Mheshimiwa Rais akiwa ni sehemu ya CCM kwa kipindi chote hicho. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kwamba walimu ama watumishi wengi walianza na cheti cha mtu, wakaenda wakasomea taaluma, wakafaulu taaluma zao, wakaenda kulitumikia taifa hili kwa miaka mingi sana. Serikali ya watu ni serikali yenye ubinadamu. Sasa mimi nataka niulize swali la nyongeza. Hivi ni kweli serikali ya CCM inadhani ni sahihi kwa watu ambao wametumikia hili taifa kwa miaka 20, wengine mpaka miaka 40, wengine mpaka miaka 30, waondoke hivi hivi bila hata kupata kifuta jasho? Mnadhani ni sahihi?
Umeshaeleweka Mheshimiwa, swali lako umeshauliza. Mheshimiwa Waziri wa Nishati, majibu. Mheshimiwa Waziri wa Madini.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima Mdee. Bahati nzuri dada yangu mdogo wangu naye ni mwanasheria. You cannot benefit from your own wrong. Swala hili lilikuwa ni jinai. Huwezi ukanufaika hata kama uliweza kupenetrate katika mfumo ikafikia hapo, na ndio maana Mheshimiwa Rais aliweza kutoa amnesty, na amnesty hii haikuweza kutoka bure. Mheshimiwa Halima aweze kuelewa swala hili halijazalishwa tu hivi hivi na serikali ya CCM, ni criminal offense na ilikuwa ni lazima kufanya hivyo.
Waheshimiwa, msizipige sana hizo meza na waona mkiwa mmesimama. Mheshimiwa Juma Kombo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naibu waziri katika jibu lake la msingi amesema kwamba jumla ya walimu 3655 walipoteza kazi baada ya uhakiki na kugundulikana na vyeti feki. Nitaka kujua tu katika mwaka 2016 17, 17 18 serikali kama ilipoteza watumishi hawa, walimu hawa, je, hadi sasa imeajiri walimu wangapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Juma Kombo kama ifuatavyo.